Kufikia sasa watu watatu wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa katika eneo la Musembe katika barabara ya Eldoret- Bungoma, gari la abiria la aina ya Nissan lilipogonga trekta lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara.
Mwendo wa saa 11 na dakika 45 hivi nilisikia kishindo kikubwa barabarani, na tulipotoka nje tukapata gari Nissan aina ya North Rift imegonga trailer ya miwa nyuma. Kwa hivyo watu wamefariki watatu na wengine wamepelekwa hospitalini ambao wamejeruhiwa.
Matatu hiyo inayomilikiwa na kampuni ya North Rift ilikuwa ikielekea Nairobi kutoka Bungoma wakati ajali hiyo ilipotokea.
Wamama wawili wamekufa na mtoto. Tungeomba serikali itusaidie iweke matuta kwa hii barabara, na tunaomba Cruiser itusaidie kupeleka manusura hospitali. Wamekataa, wanasema hawana mafuta. Sasa tunaomba serikali, gari yao inafanya kazi gani? Na ni utumishi kwa wote.
Baadhi ya waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali za Webuye na Lumakanda kwa matibabu.
Sababu matrela haya huwa hayana taa za nyuma, trakta za miwa. Kwa hivyo watu wawe waangalifu na wajue kwamba ile eneo kuanzia Lower Kipkaren hapo mpaka Musembe imekuwa black spot. Kwa hivyo madereva waende polepole, na pia nataka kuomba serikali iweke bumps katika ile eneo ili ipunguze mambo ya ajali barabarani mahali hapa.
Tumewasaidia hawa watu wote wametoka, tukawasaidia kama hawa maskari hawa. Hawa maskari weniona hawa. Wasikujenga hapa, watu wanashika watu wa pombe peke yao, watu wanasema ni hao ndio wanasaidika. Juu hao wamekataa hapa kutubebea hao maiti, wamekataa kubeba hao watu, ndio tukawa na nguvu ya kuwaambia mpaka wakakubali kubeba hao.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Lugari, Bernard Ngungu, alithibitisha ajali hiyo eneo la Musembe kando ya barabara ya Webuye Eldoret inayojulikana kuwa hatari zaidi baada ya kushuhudia mfululizo wa ajali katika siku za hivi majuzi, ikiwa ni pamoja na iliyotokea mwishoni mwa mwaka jana ambapo watu 8 walifariki baada ya gari aina ya matatu ilipogonga lori. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.